Wanaishi. Wewe ungemshauri kijana mdogo, kijana ambaye anaanza anataka kufanya biashara yake, afanye biashara gani?
Inalingana kwa sehemu gani? Kwa maana mtu ambaye kwamba kwa mfano yuko Nairobi na mtu ambaye
Seme huko Umoja ama huko Kawangware ama Kibera.
No. Nataka kuambia kwamba Nairobi nafikiri mahitaji ni sawa ukiwa ndani ya Nairobi, lakini kuna kijana ambaye yupo kule Lodwar, kuna kijana ambaye yupo kule Kisii, kuna kijana ambaye yuko Msambweni huko. Unajua changamoto ni tofauti. Population, biashara, aina ya biashara ambayo anaitaka kuifanya na uhitaji wa ile biashara katika jamii iliyomzunguka. Maana ukianzisha biashara naweza nikawa nahitaji kuwauzia maji, lakini nyinyi maji mko na purifier na mko na supply ya maji. Je, maji nitapata kazi ya maji? Jibu ni hapana. Lakini nikiwaletea katika hiyo hiyo maji mlionayo na mna purifier, niseme ndawauzia ile inaitwa nini ile ya kumwaga chlorine, nitapata biashara.
Chlorine. It goes back to market search.
Lazima ufanye utafiti kidogo, ujue jamii iliyokuzunguka inahitaji nini. Na vile vile tunahitaji kila sehemu pana changamoto za uanzishaji biashara tofauti. Mtu ambaye kwamba yupo hapa Nairobi anahitaji kuanzisha biashara, lazima ajue hii biashara kutoka hapa nilipo. Kwa mfano nataka kufungua hoteli, kuna mahitaji ya watu ambao kwamba huwa wanakosa kula. Kuna watu wanakuja jioni kutoka makazini wamechelewa. Je, nikipika hizi chapati jioni mida ya kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku, saa 8 nitapata wateja? Anaanza na zile chapati. Wanamwambia wewe ukiweka maharage hapa tunamaliza. Anaweka maharage. Kwa hiyo chapati na maharage biashara yake inafanya nini? Inaondoka. Lakini pia unakuta mwingine ameona huyu ameanza biashara ya chapati na maharage, pembeni hatua tatu pia anaanzisha, hatua nne mwingine anaanzisha.
Hiyo pia nataka kuanzisha.
Kwa hiyo wale wateja waliokuwa wanakula hapa wanagawa mara tatu nne. Ndio changamoto ambayo kwamba inatukabili sisi hapa Nairobi. Kitu kingine wakati yule ambapo kwamba alianza na chapati maharage ndio mwanzilishi, ubunifu wa uendeleshaji wa hizi biashara unakuwa ni mfinyo.
Ni mfinyu sana.
Kwa sababu gani? Hamna mikakati ambayo kwamba viongozi waliopo katika nyadhifa wanatengeneza au kuzungumza na mashirika binafsi kuja kuwapatia mifumo ya kuwa inaitwa nini, kusustain biashara, endurance katika hii biashara. Huyu amefungua the same thing, huyu amefungua the same thing, na wewe badilisha kidogo katika hiyo maharage yake na cabbage na nani na chapati, ongeza cabbage juu ionekane umewazidi hao wawili. Inaitwa kurembesha biashara.
Biashara.
Wewe utazidi kubaki kwenye mfumo. Kwa hiyo vijana ambao kwamba wanahitaji kuingia kwenye biashara kwa sasa hivi, naomba tu niwaambie kwamba sio rahisi.
Sio rahisi.
Inahitaji kitu cha kwanza uwe na adabu, discipline, self discipline.
Discipline.
Kitu cha pili lazima ufanye market research, ujue jamii iliyonizunguka inahitaji nini.
Inahitaji nini?
Kitu cha tatu unahitaji kuwa unajua kabisa vinavyohitajika katika ile biashara unayoifanya inapatikana wapi, usafiri wake kuileta hii biashara.
Inapatikana wapi?
Kumbuka tuna shida moja ambayo shida mbili ambayo kwamba labda ndugu yangu ameichukulia ni nyepesi tu kwamba ushuru ulikuwepo tangia wakati wa Yesu au kuwepo tangia wakati wa Yesu, nafikiri ulikuwepo kabla hata Yesu. Ila ushuru wenyewe ulikuwa unakuwa manageable. Ushuru wa sasa hivi ni kukomoana. Unaelewa? Ukiangalia amezungumza kwamba gari unaweza ukasema mimi nikiondoka saa 1 hela imepanda. Wewe ukisema unaondoka saa 12, kuna mwingine na mwingine amefikiria saa 2, ile 100 itarudishwa saa 12. Kwa sababu watu ni wengi.
Kwa sababu watu ni wengi.
Ndio inaitwa rush. Rush inalingana na mfumuko wa mahitaji kwa wakati ule.
Wa mahitaji kwa wakati ule.